Mambo vipi?
Ah, kwema.
Uzima huko?
Mungu mwema, tunapambana.
Bwana, imekuwa ni muda mrefu kidogo.
Ndio,
Uko Young Africans, watu wanataka kufahamu huyu Azizi Andabwile.
ndio,
Watu wengi wameanza kufuatia vizuri tangu ulivyotoka Mbeya City. Watu wengi walianza kujiimba jina lako.
ndio,
Lakini kabla yake sisi wachache tunafahamu ulikuwa Nyasa Big Bullets, kipindi kile ambako unaumia wanaamua kukuacha Nyasa Big Bullets ukarudi nyumbani Kyela.
ndio.
Hebu zungumza na Watanzania, uelekeze kidogo safari yako ya mpira, namna ambavyo ulianza mpaka leo hii watu wanakuona ukiwa Young Africa.
Na kwanza, alafu kitu kingine, swala la majina, naona kama kuna watu wanakosea. Mimi siitwa Andabwile, naitwa Azizi Andabwile Mwambalaswa. Maana wengi nakuwa mnaandika tofauti tofauti.
Jina kamili ni nani?
Azizi Andabwile, Andabwile, Andabwile,
Andabwile. Andabwile. Hebu ngoja nirudie tena.
Andabwile.
Andabwile.
Andabwile,
Andabwile, sio Andabwile.
Yeah, hiyo ndio. Wengi wanakosea.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Kyela. Andabwile.
Andabwile.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Kyela, Mbeya. Safari yangu ya mpira nimeanza kucheza mpira ushindani 2017.
Ndio.
Sikosei, yeah. Nimecheza Boma, nimepata mpaka ligi daraja la kwanza. Baadaye 2018, 18, 19 mwanzoni nikaenda Malawi. Nimecheza timu moja inaitwa Karonga kabla sijasajiliwa Nyasa Big Bullets. Ndio safari yangu ilipoanzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nimekaa kule kama misimu miwili au mitatu kwa sababu ya corona. 2020 ligi haikuchezwa, lakini 2021 wakati ligi inaanza tu ndo nikapata injury. Nikawa nje muda mrefu kama miezi 4 au 5. Ndio baadaye nikasajiliwa na Mbeya City.
Watu wengi wanasema Nyasa Big Bullets ni kama ulitelekezwa baada ya kuumia, hakuna kitu ambacho matibabu yoyote ambayo yalifanyika kutoka kwa club, ndio maana wakaamua kurudi nyumbani Kyela. Ilikuwa ni kweli kwamba ni baada ya kuvunjika uliachwa tu uondoke nyumbani bila taratibu zozote?
Hiyo pia ni sababu kubwa sana nilifanya nitoke Malawi kuja Tanzania.
Baada ya kuumia hakuna kilichofanyika.
Ya, kulikuwa hamna issue.
Majeraha yako yalikuaminisha kwamba iko siku utapona vizuri baada ya kutelekezwa na Nyasa Big Bullets na utakuja kucheza timu kubwa kama ilivyo Young Africa?
Ndiyo, kwa sababu unajua maisha ya mchezaji kitu ambacho kinaturudisha nyuma ni majeraha. Kwa hiyo ukipata majeraha pia inabidi uamini kwamba kuna siku utapona na utarudi uwanjani. Na tunaamini hivyo.
Sawa. Azizi, umeonja ladha ya ligi tofauti na nyumbani hapa Tanzania ambayo sasa hivi ndo unaitumikia kwa kasi kubwa. Pengine utofauti wa soka la Tanzania hapa na soka lile ambalo wewe limekukuza Malawi, tofauti yake ni nini na una kipi ambacho unaizungumzia ligi yetu ya nyumbani hapa?
Mimi nadhani kwenye swala la maslahi tu, kwa sababu mpira kwa Malawi haujakuwa sana. Yaani kwa kijumla tu, yani haujakuwa sana, miundombinu yao, maisha ya wachezaji pia kwa yako chini. Nadhani ndio hicho.
Oh, na msimu wako wa kwanza ndani ya kikosi cha Young Africa na tunaona mapokezi makubwa kwa mashabiki wa Young Africa, lakini nafasi ambayo unaitumikia safu ya kiungo ina ushindani mkubwa zaidi. Pengine labda kwa mara ya kwanza ulipata nafasi ya kujiunga na klabu ya Young Africa, hakuna mashaka yote ambayo uliyapata, pengine hofu?
Na mimi ni mchezaji, siwezi kuwa na mashaka. Mimi ni mchezaji na naamini kwamba inapofika nafasi mwalimu akikupa nafasi inabidi uonyeshe kile ambacho mwalimu anaamini kutoka kwako. Mimi nadhani ndio hilo kwa upande wangu.
Wanasema ni ndoto sasa hivi ya kila mchezaji kucheza ndani ya timu kubwa, haswa Yanga wanaiorodhesha sana. Ilikuwa ni ndoto yako pia kucheza ndani ya Young Africa kutoka Singida?
Ndio, kwa sababu kila mtu ana ndoto ya kucheza timu kubwa ili kaonyeshe kwamba kuna kitu ambacho anaweza kukiofa kwenye timu na pia aonyeshe kwamba na yeye pia anaweza kupigania makombe, kwa sababu ukicheza timu nyingine ndogo huwezi kupigania makombe, lakini ukicheza kama timu kama Yanga au timu yote kubwa unaweza kupambania makombe.
Mapokezi gani ambao wachezaji wenzao walikuonyesha kipindi ulipojiunga kwenye kikosi cha Young Africa? Wengi wao wana majina makubwa hasa nafasi yako, pengine kulikuwa na tofauti yoyote kwa kukutisha?
Hamna tofauti wote, kwa sababu wengi tunafahamiana, tunakutana kwenye mechi mara nyingi. Kuna wengine tulikuwa tunakutana timu ya taifa, kwa hiyo hamna utofauti mkubwa sana, wengi wao tunafahamiana.
Na ni mchezaji okay.
Yeah.
Na yupi ambaye alikupokea kwa mikono miwili na ukutegemea kabisa?
Pale marafiki zangu wengi kama Kibabage tumecheza naye Singida, Kibwana mara nyingi tunakutana timu ya taifa, Jobu ni mboi, mara nyingi akija nyumbani tunaonana, kwa hiyo hamna shida.
Mchezaji gani ambaye unamkubali haswa pale ulipojiunga ndani ya Young Africa? Pengine alikuwa unamshabikia kabla haujawa ndani ya Young Africa, ambaye anachezea nafasi yako kiungo?
Na wachezaji wengi nawakubali kwa sababu unajua sisi kwa wachezaji mara nyingi tunakuangaliaga mechi, sio mechi tu moja, mechi zote unaangalia kwenye position ambayo unacheza, unaona kabisa kuna mtu fulani ambaye unamkubali. Lakini kwa ligi, kwa kusema kwa Yanga ni Khalid Aucho namkubali.
Khalid Aucho.
Yeah.
Sema namba imekuwa ngumu sana kwa Andabwile. Pengine mwalimu anarudia kauli gani ili kuhakikishia kwamba wewe unakuwa miongoni mwa kikosi chake cha kutegemea?
Yaani kwa ujumla tu ligi na mechi nyingi.
Ligi ina mechi nyingi, especially kama tuseme tu msimu mzima una mechi nyingi. Kwa kuna mechi za FA, kuna mechi za Champions League sasa hivi, kuna mechi za ligi. Kwa hiyo mechi zote katika mashindano yoyote, ukipata mechi yoyote ambayo mwalimu akakuamini kucheza, inabidi uonyeshe kile ambacho anaamini kutoka kwako.
Ni kweli namba ni ngumu kuipata na kikosi Young Africa?
Ni ngumu kama ukiweka akilini kama ni ngumu, lakini sio ngumu kama ukiweka akilini kwamba sio ngumu pia. Kwa sababu ukipambana watu wanaona, mwalimu anaona pia jitihada zako yeye.
Tunaona sasa hivi mna malengo ya kuchukua ubingwa tena kikosi cha Young Africa, lakini mna malengo ya kufika mbali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaliona hilo na mipango yenu pengine ikoje kama mchezaji, una malengo gani zaidi katika mipango hii ambayo sasa hivi mmeanza kuiwekea?
Na malengo kama timu nadhani ni kufika mbali. Kwa sababu kama msimu uliopita timu ilishia nadhani robo finali. Kwa malengo ya msimu huu ni kufika mbali ya pale ambapo tumeishia msimu uliopita.
Tofauti na Yanga, mchezaji gani mwingine ambao unakubali? Simba, ligi ya nyumbani hapa tukianzia tu, tofauti na
Wachezaji ni wengi. Yaani naweza wachezaji ni wengi sana.
kama
Kuna Halidi Gego anacheza Singida, kuna James Mashinga anacheza Namungo. Kwa hiyo ni watu ambao nawakubali.
Azizi, katika safari yako ya maisha ya mpira ulishakutana na instance yoyote ambayo ilikuonyesha ishara yoyote kutaka kukata tamaa, labda uweze kutimiza ndoto zako kwenye maisha ya mpira, na ilikuwa ni ipi na ilikuwa
Nadhani ni kipindi ambacho nimeumia mguu kipindi niko Malawi. Lakini kwa kawaida mchezaji hutakiwi kukata tamaa kwa sababu swala la majeraha linamtokea mtu yoyote na kwa wakati wowote. Kwa hiyo na kwa mchezaji pia ndio changamoto zetu kubwa ambazo zinatupata. Kwa hiyo ili kwa namna fulani nilitaka kunirudisha nyuma, lakini unaamini kwamba kuna kesho yako.
kutoka kutelekezwa mpaka kuja kusajiliwa Young Africans, nini ambacho umejifunza kwenye maisha yako?
Ni kutokukata tamaa na kuamini kwamba kuna ukipambana zaidi kila kitu kinaonekana, watu wanaona jitihada za mchezaji, wanaona jitihada za mtu ambazo anazionyesha na uwezo wake pia.
Kuna nini cha tofauti kucheza Young Africans na hivi vilabu vingine ambavyo umewahi kuvichezea?
Nadhani ni tuseme mategemeo au matarajio ya timu na kile ambacho wanaamini kwamba tunataka kukipata, au tuseme vile ambavyo wanaamini wanataka kukipata. Kwa mfano kama Yanga inapambania ubingwa muda wote, tena sio ubingwa tu wa ligi kuu, labda FA na kwa sasa hivi Champions League. Kwa hiyo ni tofauti, labda timu nyingine zinaamini kwamba kwa msimu huu wapambane abaki kwenye ligi, labda ndio inapokuwa utofauti uliopo hapo.
Azizi, kuna hii scenario inazungumzwa sana kuhusu nyinyi wachezaji ambao mnakuwa wageni hapa nyumbani Tanzania, mkija hapa mnasahau familia zenu huko mkotoka, mnadili na watu tu hapa hapa. Hii kwenu ikoje? Pengine labda una familia au hauna familia,
Hapo mimi mtu hapa hapa, sio mtu wa nje.
yaani kutoka sana nje, kwa mfano umeishi sana Malawi mpaka kuna kipindi kazungumza zako kwa raia wa Malawi. Hii ilikuwa kweli kwanza?
Sawa raia hapana, sina uhakika. Ila tu nimecheza na 20 ya Malawi. Sawa raia hapana. Kuhusu kwenye kutelekeza familia, mimi kwa upande wangu sijui, kwa sababu mpaka sasa hivi sina familia. Siwezi kusema kwamba nimetelekeza familia, hapana. Kwa sababu sijaoa.
Hauna familia, yani haujaoa, watoto
Mtoto mnaye mmoja.
mmoja. Ana umri gani?
Ndio. Sasa hivi ana miaka 2.
Miaka 2. Okay.
Azizi, huku nje tunaambiwa ukicheza Young Africans, kucheza Simba kuna maisha sana. Wewe umetoka huko vilabu vya kati huko Young Africans sasa hivi. Haya yanayosema kweli yapo?
Maisha ni popote hapo. Sio tu kila sehemu. Yaani sio tu Yanga. Maisha sehemu yote hapo. Mbona kuna wachezaji wengine bado wako sehemu, timu nyingine bado wanaishi. Sijajua nazungumzia maisha gani.
Maisha na maanisha kiuchumi, yani mchele
Uchumi kile uko tofauti, kila timu uko tofauti, lakini kwenye swala la maisha kila sehemu watu wanaishi, wachezaji kila sehemu wanaishi. Labda tu uchumi wa timu unatofautiana na pia na ukubwa wa timu pia. Ndio hicho ambacho
Labda kwa kumalizia kwa upande wangu, tungetamani kujua kitu gani kikubwa ambacho kimekuwa changamoto kubwa sana ambayo imekuwa inakusumbua mara kwa mara toka ujiunge ndani ya klabu ya Young Africa, tofauti na yule Andabwile wa kipindi kile na huyu wa sasa hivi.
na sidhani kama kuna tofauti, labda tu malengo tu yanabadilika. Kama malengo ya hapa na Mbeya City yanakuwa tofauti. Ndio hicho.
Basi
Ndio hicho tu.
DM nyingi sana.
Sidhani kama kuna DM.
DM hakuna tena.
Da, sipati.
Sema wadada Kitanzania bwana, kisha kuona tayari una followers fulani.
DM sipati. Sijajua kwa upande mwingine.
Basi DM kwa nini? Unahisi kwa nini?
Da, sipati. Sijajua.
Au ufunguaji?
Na hapana, sipati DM kabisa. Kweli.
Sawa, shukrani.
Asante.